Mariba, mkazi wa Ukerewe, yani mpaka miaka yangu ni 104 tangu kuzaliwa kwangu. Hapo sasa tukawa tunagawa makundi ya Vitaliani kwenye vitaliani vya kupigana kwa bunduki, ndiyo yani kupigania Tanzania, nchi yetu Tanzania. Yani Queen Elizabeth alikuwa Uingereza, lakini alikuwa yani Hitler alikuwa anataka arudi Tanzania. Sasa sisi ndio tulifanya Hitler akakimbia. Alikuwa anamtabia Queen Elizabeth kumkamata, yani ndugu yake Elizabeth akaokopa kukaa kwenye kiti cha baba yake, akajitangaza kwamba mimi ni mwanamke lakini moyo mimi ni mwanaume. Yani Hitler Germany akasema kama akikushika piga kuduri mpaka puani, akasema mimi ndio nikikushika. Na kweli alipoona kwamba majeshi ya Queen inamwelemea akapotea. Hitler akapotea, Mjerumani akapotea, tukamtafuta hata kumpata, hata tukatafuta hatukumpata. Basi Queen akasema kwamba wasikari yangu walioniponesha katika mpumbavu Hitler Jerumani, mimi nitawakumbuka hata sasa.
Ni vita gani mzee ambavyo ulipigana wewe? Vita gani ulivyopigana?
Vita ya pili ya dunia
Gani?
tulitoka Tanzania tukapelekwa Kenya, Nairobi Mlimani. Sasa wakawa wanagawa makundi makundi maskari. Sisi wenzangu Mungu anachukua, bahati nzuri mimi nipo.
Vipi wewe unakumbukwa na unapata stahiki zako kama shujaa wa taifa hili?
Yani mimi kumbukumbu ya sasa ndio tunapata, zamani tulikuwa tunapata,
Lakini sasa hivi?
sasa hivi hatoi hatujaona. Tulikuwa tunapata tena. Queen alikuwa analeta, tunapigwa na picha, tunapigwa na picha. Ni habari picha zangu zinapotea, ningiza nazo vyote. Sisi tulikuwa tunaonwa kwamba na uwezo ule unao pamoja na kazi ile ulikuwa unafanya, una cheo gani? Akasema sisi hatukupewa cheo chochote, tulikuwa tunatumia bunduki tu, bunduki hivyo. Mimi ni ombi taomba wasi, yani serikali yenyewe ndiyo itaona kwamba mzee alipigana vita ya pili ya dunia bado ingali hai, apate haki yake ni hii basi.
Ndugu wananchi, naomba niwakumbushe kuwa njia nzuri zaidi na ya pekee ya kuendelea kuwaenzi mashujaa hawa na waasisi wa uzalendo wa taifa letu ni kutekeleza kwa vitendo dhana ya uzalendo, uadilifu na kufanya kazi kwa bidii, kulinda rasilimali za taifa, kupambana na kuzuia rushwa, kupambana na ujangili wa wanyamapori na kupambana na madawa ya kulevya. Haitakuwa na maana yoyote kujipambanua kuwa sisi ni wazalendo, wakati huo huo rasilimali za taifa zikiendelea kupotea kwenye maeneo yetu na kunufaisha watu wachache.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.